Rafiki yangu Jairos, nimekuita hapa ili nikuombe msamaha. Najua jana nimekukera sana. Umenikera kwa lipi Kibwidu? Si kuhusu lile suala la Ana. Kibwidu, naomba usimtaje kabisa Ana, maana ni mwanamke ambaye mimi nampenda, lakini nahisi kabisa yeye hanielewi hata kidogo. Jairos, nimekuja na mbinu mpya. Nataka nikupe zawadi. Ukienda nayo kwa yule mrembo, lazima tu atakubali, hawezi akakataa hata kidogo. Itakuwa ni vizuri kama hiyo mbinu itafanya kazi kweli. Ninakupa miwani aina ya tinted na hakika kabisa ukivaa hii ukienda kwa Ana hutomwonea aibu hata kidogo.
No, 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 no.
Mbona na yeye amevaa miwani? Ngoja nijikaze niende. Mambo mrembo.
Mpaka uniite mrembo, ina maana Jairos hulijui jina langu?
Niliambiwa nikikutana na wewe nikusalimie mambo mrembo.
Uliambiwa? Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini kwani? Na aliyekushauri uvae miwani mibaya kama hiyo ni nani?
Wewe yako mizuri.
Achana na hayo, hebu niambie, umeniita kwani shida yako ni nini?
Hapa Kibwidu amenipiga. Mbona kama vile kuna kaibu kwa umbali?
Wewe, kwani umekuwa bubu?
Kuna kawimbo nilitaka nikuimbie.
Kawimbo?
Maua mazuri yapendeza.
Ukizeeka, nina hakika kabisa utakuwa mchawi.